Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi na kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ametujalia afya na leo nimeweza kusimama, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu amekurudisha salama na umefika, umeingia kazini. Tunaendelea kukuombea Mheshimiwa Spika katika majukumu ya hapa na huko kwa wenzetu ambako umeendelea kuwaongoza vema. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki sana. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa mimi ningependa kuwapongeza waziri kwa kazi kubwa ambayo anafanya. Lakini waziri ana wasaidizi. Mheshimiwa Naibu Waziri, hongera sana kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukishirikiana na waziri wako kuifanya. Mmekuwa wasikivu, mmekuwa mkitusikiliza pale ambapo tumekuwa tuna changamoto. Lakini Mheshimiwa Spika, kama sitampongeza kamishna wangu wa mkoa wa Tabora, kwa kweli nitakuwa sijamtendea haki. Kaka yangu Hussein amekuwa ni kamishna mzuri, amekuwa ni msikivu, na wakati wote wananchi wa Tabora wamekuwa wakinipa changamoto nikizipeleka, amekuwa akiwasaidia na kuwashughulikia kwa karibu kweli kweli. Lakini Mheshimiwa Spika, amekuwa akisimamia migogoro mbalimbali ambayo tunashukuru angalau kwa sasa wanatabora kidogo tunapumua tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nijikite kwanza kwenye hii tume ya mipango na matumizi bora ya ardhi. Na Mheshimiwa Spika, nimesema hivi kwa sababu mara nyingi sana nimekuwa kila ninaposimama ninachangia kwenye tume hii kwa sababu ya kujua na kuona umuhimu wa tume hii. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa sifahamu sana changamoto hizi za ardhi, lakini kwa bahati nzuri ulinipa nafasi ya kuwa kwenye kamati ya ardhi na maliasili. Kwa hiyo nilijua na kufahamu kwamba migogoro hii na changamoto hizi nini kifanyike ili tuweze kusaidia kutatua changamoto hizi. Tumemwona Mheshimiwa Waziri na timu yake wakienda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutatua migogoro. Lakini Mheshimiwa Spika, kama wizara ama serikali haitatenga fedha ya kutosha kwa tume hii, ndugu yangu Waziri Jerry Silaa, utasaga visigino, unamaliza mgogoro upande huu, upande wa mashariki mgogoro umezuka kama jana. Kama Mheshimiwa Spika hatutafanya maamuzi thabiti ya kuiwezesha tume hii iweze kufanya kazi yake na kumaliza kupima na kupanga kwa wananchi ili kila mmoja aweze kujua wapi anastahili kuwepo. Mheshimiwa Spika, kama mtakumbuka ule mgogoro wa Loliondo, Mheshimiwa Spika, ni hii tume imekwenda kusaidia. Sasa hivi pamekuwa patulivu kwa sababu wamekwenda kuonyesha kila mwanakijiji na eneo lake, hapa utafuga, hapa utalima, hapa utaishi. Na ndicho hicho ambacho tume inakwenda kufanya kwenye maeneo mbalimbali. Leo Mheshimiwa Spika, mimi ninavyozungumza hapa, watu wamekuwa wakinunua maeneo kiholela. Hizi fedha ambazo tunaziomba na kuzipitisha zikajenge hospitali, zikajenge shule, zikajenge vituo vya afya, badala ya kufika na kufanya ujenzi, wanaanza kwanza kulipa fidia kwa wale walionunua ardhi, tena kwa fedha wanaoitaka wao, wakati maeneo hayo yalikuwa ni maeneo ya serikali, kiasi kwamba kama yangekuwa tayari yameshatengewa, ina maana pale tukiambiwa kijiji hiki shule inakwenda kujengwa bila matatizo yoyote ya kulipana fidia, ambazo ni fedha nyingi sana Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nimeona, nilikuwa najaribu kupitia maeneo mbalimbali, nimeona nguvu kubwa na ya kutosha kwa kazi ambayo wanaifanya tume hii. Safari hii 2023-24, Mheshimiwa Spika, kwanza tulipunguza bajeti. Hata ile bilioni 4 ambayo walisema watawapa 22-23 kwanza haikukamilika. Lakini 2023-24, Mheshimiwa Spika, wamepewa bilioni 3.4 na wamefanya kazi kwa 100%. Mheshimiwa Spika, uone ni kwa namna gani tume hii ina uwezo mkubwa wa kufanya kazi kama tutawasaidia kuwapa fedha. Na Mheshimiwa Spika, mimi nakuhakikishia kama kweli tunataka migogoro ya ardhi nchini ipungue, sio kwa Mheshimiwa Jerry Silaa kupita na kuangalia matatizo ya watu. Ni lazima tukubali kama taifa kutenga walau kwa mwaka hata bilioni 20 ili ziweze zikaenda kufanya kazi ya kupima vijiji vyetu kule. Na Mheshimiwa Spika, hili linawezekana. Nilikuwa napitia bajeti ya mwaka huu. Mheshimiwa Spika, wametengewa eti tume bilioni 5. Hivi kweli tuko serious?
Na Mheshimiwa Spika, nakwambia bilioni 5 hii kama itatoka yote, Mungu shahidi. Wamekuwa wakija hapa tunawapitishia fedha. Mwaka jana hapa, kama utakumbuka, bajeti ya mwaka jana ilikuwa ya moto kweli kweli, Mheshimiwa Spika. Kila mbunge aliyesimama hapa alizungumzia kuhusu swala la tume. Serikali ikajikomiti ikasema katika mradi ule ambao wa LTIP serikali itatoa bilioni 20 ili kuweza kupeleka tume ikapime. Mheshimiwa Spika, mpaka hivi tunavyozungumza hakuna fedha ambayo imekwenda. Na wanafanya hivyo, Mheshimiwa Spika, wanatudanganya wabunge ili tusishike shilingi zao, ili tusiweze kusema sana humu ndani. Wanatudanganya, wanatuambia, lakini Mheshimiwa Spika, hayatekelezeki. Sasa watuambie, huu mradi wa LTIP si umeshaanza? Sasa kama umeanza, kwa nini hizi fedha hazitoki zikapelekwa tume ikafanya kazi yake? Mheshimiwa Spika, kama tume inahitaji bilioni 20 kwa mwaka, angalau katika vijiji 8500 kupima vijiji 1400 kila mwaka, Mheshimiwa Spika, tutakuwa wapi? Lakini bado mkumbuke, wana CCM wenzangu, humu ndani ukiingia unapewa wana CCM sawa tu. Mheshimiwa Spika, unapoingia kwenye bunge, Mheshimiwa Spika, naona nakaribishwa vizuri na makofi. Mheshimiwa Spika, unapoingia kwenye bunge, nimepokea makofi jamani. Mheshimiwa Spika, unapoingia bungeni, moja kati ya package ambayo tunapewa katika lile furushi la mabegi, huwa tunapewa ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kuangalia utekelezaji wa yale ambayo mnataka kuyafanya kwa kipindi cha miaka 5. Moja katika vitu ambavyo mnataka kuvifanya ni kupima zaidi ya vijiji 2500 mpaka mwaka 2025. Lakini Mheshimiwa Spika, mpaka sasa kama kwa trendi hii ambayo tunakwenda nayo ya kupeana bilioni 3, ya kupeana bilioni 1, ya kupeana shilingi bilioni 5 ambazo tunaambiwa kwenye makaratasi lakini hazitoki, tutafanikisha upimaji huu? Lakini Mheshimiwa Spika, na hii ni ibara ya 74 ambayo ilikuwa inasema, inazungumzia hiyo. Lakini Mheshimiwa Spika, takwimu za wizara zinaonyesha vijiji 8500 vinatakiwa viende vikapimwe. Vinapimwaje kama fedha hakuna? Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie tena kwenye tume hii ambapo Mheshimiwa Spika, na niwaambie ukweli, kama tunataka kuingia kwenye uchaguzi tukiwa salama bila kelele za migogoro iliyopo ya ardhi, hii tume mimi nadhani ndio strategic point ya nyinyi kuingia kwenye uchaguzi huu na kupata ushindi 24 25, 25 26. Na leo kama hujaja na majibu ya maana kuhusiana na tume hii na fedha hizi, na kuahidi Jerry, shilingi yako nitaishika na nitaishika mpaka mwisho. Lazima mfike mahali muone umuhimu wa hii tume, muweze kuipatia fedha, wananchi wetu waweze kupata ahueni. Lakini hata wewe na timu yako pia mpumzike, kwa sababu hata hii kwenda kila siku huko utakutana na mambo mengine mabaya na kuonea huruma. Kwa hiyo ni bora tenga fedha, watu wako wakafanye kazi. Una watu wazuri, tume yako ni nzuri, ina kiongozi mzuri na watendaji wake wazuri, wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Nendeni mkafanye kazi kwa kuipa tume hii. Na kama hamuitaki Mheshimiwa Spika, basi tuwalete, si sheria eh? Hii tume iko kwa mujibu wa sheria sura ya 116. Kwa hiyo kama ni sura ya 116, Mheshimiwa Spika, walete hapa tubadilishe, tuipeleke kwa Mheshimiwa Kitila kwenye tume ya mipango, ili akiwa na tume ya mipango ya matumizi bora ya ardhi na kule pengine kule sasa, Mheshimiwa Spika, wataweza kutenga fedha nyingi na hii kazi ikaenda kuisha, na mwisho wa siku hii migogoro ikaweza kupungua. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi.